Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae samaki. Hivi ukipata samaki mkubwa kama huyu huwa unamwandaa vipi? Basi mimi niliandaa samaki wa kupaka. Kwenye bakuli weka kitunguu thomu cha unga, weka tangawizi ya unga, ongeza pia na paprika. Bila kusahau chumvi kiasi na ndimu. Ndimu ni vile wewe utakavyopenda. Ukipenda iwe kali zaidi weka zaidi, ila mimi nilitumia moja tu na nikaweka na mafuta. Nikachanganya ule mchanganyiko vizuri. Baada ya hapo nikampaka samaki. Hakikisha unampaka vizuri kichwani, tumboni, kila mahali ili viungo vienee vizuri. Baada ya hapo utamfunika na kumweka pembeni kwa muda nusu saa au kumlaza kwenye friji umwandae siku inayofuata. Ila mimi nilimwandaa siku hiyo hiyo, nilimloweka tu kwa muda kama dakika 45 akawa yuko tayari. Mpendwa, usiache kusubscribe, kucomment na kushare, bila kusahau pia kulike ili tuendelee kufurahi zaidi. Baada ya hapo pembeni nilikuwa na pilipili boga, nilikuwa nina nyanya ya tunda, kitunguu maji, nikawa na tangawizi ya kusaga, kitunguu saumu cha kusaga, bila kusahau nikawa nina minti pia. Kisha nikaongeza maji kidogo sana, nikaongeza pia paprika kiasi na black pepper kiasi. Kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Utatia pia na chumvi kiasi pamoja na ndimu. Hapa pia niliweka ndimu moja tu, nikaenda nikasaga kama hivyo unavyoona hapo. Kisha utachukua ule mchanganyiko wako na kuweka kwenye pani kama hivyo nilivyofanya hapo. Unaweza ukasuta pia blender ukaongeza na vimaji kidogo sana. Kama ulishaweka chumvi wakati wa kusaga usiongeze tena. Mimi sikuwa nimeweka, kwa hiyo nikaongeza. Baada ya hapo ile samaki ilikuwa iko tayari kama hivyo. Nikachukua tu chuma ya jiko nikaipaka mafuta ili samaki asije akaganda chini. Nikamweka samaki juu ya chuma na nikamuoka. Kuoka ina depend. Kila upande mimi nilioka kwa muda wa dakika 15 kwa kila upande, lakini nilisha preheat jiko langu kabla, na moto nilotumia nilitumia 180 tu centigrade. Baada ya hapo niliweka sufuria kama hivyo, ule mchanganyiko wangu nikaongeza mafuta kiasi na kuanza kuupika hadi uive. Yaani hakikisha umepika hadi yale maji yamekauka na mchanganyiko umeiva kama hapo unavyoona hivyo ninavyofanya katika video. Ukishaiva kabisa na kuwa mkavu kama hivyo, yani mafuta yajitenge, kisha ongeza oregano kiasi kama hivyo nilivyofanya mimi. Baada ya hapo utachukua tui lako nzito au la kwanza au tui bubu, utaongeza kama hivyo, punguza moto kabisa, acha liive taratibu kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 litakuwa limekamilika. Na kama ni mpenzi wa pilipili unaweza ukaweka kama hivyo, mimi niliongeza chili flakes kiasi. Baada ya hapo utaweka sosi yako pembeni. Kisha chukua tray ama kitu chochote unachotumia kuokea ama kubake. Utapaka sosi yako chini kama hivyo nilivyofanya, kisha utamweka yule samaki juu ya sauce. Baada ya hapo utapaka tena sosi juu kama hivyo nilivyofanya. Kisha utarejesha jikoni na kuoka kwa muda dakika 5 mpaka 7. Atakuwa kama hivyo amekamilika. Ni samaki mtamu sana na mzuri, ana testi nzuri. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, pia usiache kulike, kucomment, kushare na hata kusubscribe. Asante sana kwa support yako. Hadi wakati mwingine, ninawapenda.